إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. عباد الله، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله عز وجل، بامتثال أوامره واجتناب نواهيه، وفي ذلك صلاح في الدنيا والآخرة. يقول المولى في محكم تنزيله بعد العياذ به من الشيطان الرجيم: ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu, nimeanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu na kumtukuza, najikinga kwake kutokana na shari za nafsi zetu na matendo yetu mabaya. Aliongozwa na Allah kaongoka na hana wa kumpoteza, na ambaye Allah jalla jalaluhu amemwacha kwenye upotevu wake kapotea na hana wa kumuongoza. Nashahidilia kwamba hapana mola anastahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah jalla jalaluhu. Pia nashahidilia kwamba Muhammad ni mja wake na ni mjumbe wake, rehema na amani zimwendee yeye na alize na masahaba wake na wale wataifuata sunna na mwenendo wa mtume hadi siku ya mwisho. Ndugu zangu Waislamu, naanza kujihusia na nikikuhusieni ndugu zangu kumwokopa Allah jalla jalalu, tufate amri zake na tuache makatazo yake, ili tufikie kutengamaa, tufikie kufaulu katika maisha yetu ya dunia na maisha yetu ya baada ya dunia hii. Ndugu zangu, mazungumzo yetu kwenye khutba hii tutaanzia kauli yake Allah jalla jalaluhu katika Suratul Hadid aya 16. Allah subhanahu wa ta'ala anasema: alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikrillah, hivi haijawadia muda, haijafikia muda kwa wale waliyemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, roho zao zizidishe kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, roho zao zizidishe kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama nazala minal haq, roho zao zizidishe kuyakubali na kuyatembelea yale yaliyoteremka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika haki. Wala yakunu kalladhina utul kitaba min qablu, wala wasiwe kama wale waliopewa vitabu kabla yao, Mayahudi na Manaswara. Fatala alaihimul amad, muda ukawawea mrefu baada ya mitume wao. Faqasat qulubuhum, roho zao zikaharibika zikawa ngumu, zikaepukana na yale walioletewa ndani ya vitabu vyao, ikawa sababu ya wao kupotea. Wa kathiru minhum fasiqun, na wengi wao kutokana na hayo ni waovu kabisa. Kharijuna an taati llah, wako nje ya taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa kwao mbali na vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala kama anawazindua waumini waamke ili washikamane na yale walioteremshiwa ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa haki, na wasiwi katika imani yao na katika dini yao kama walivyokuwa wale waliokuwa kabla yao, Mayahudi na Manaswara, walioitenga dini ya Allah na vitabu vya Allah baada ya wao kuviepuka kwa muda mrefu, na wakawa na mambo ya kubuni na imani za kubuni na dini za kubuni, kinyume na yale yaliyokuwa ndani ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala alichowateremshia wakati wao. Waislamu, mada yetu katika siku ya leo ni hatari zinazopelekea kupotosha jamii ya Uislamu Burundi. Hatari zinazopelekea kupotosha jamii ya Uislamu Burundi. Ndugu zangu Waislamu, jamii ndiyo msingi wa maisha ya watu. Vizazi wa vya leo ili wawaandalie watoto wao kesho ni yale wanaoyaandaa leo wao, na kama hawakuandaa jambo lolote, basi hawajawaandalie watoto wao. Kwa hivyo kile watachokuwa nacho watoto wetu ni kile tulichokiandaa sisi, na kama tukiandaa vibaya, basi tumewaandaa watoto wetu kwenye malezi mabaya. Kumbe ndugu zangu Waislamu, suala linaloambatana na maisha ya jamii ni suala nyeti katika maisha ya watu. Na ukirudi nyuma kwenye sira ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, baada tu ya kuhama, ametoka Maka kwa amri ya Allah jalla jalalu, amekuja Madina ili abadilishe mazingira ya da'wa. Alipofika Madina, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliyoyaandaa kwanza katika kujenga umma wa Kiislamu ni kuandaa mazingira ya jamii. Kuandaa mazingira jamii itaishi ndicho kitu cha kwanza Mtume alianzia, kwa sababu umma hauwezi kuwepo na hawana mazingira bora. Alipofika Mtume Muhammad, awwalu shay'in badaa bihi binau masjidihi sharif alladhi sawfa yakunu mahallan lilijtimaa fi libadat والتعلم والشورى وبناء العلاقات. Mtume sallallahu alayhi wasallama la kwanza lilianzia tu baada ya kufika Madina, alianza kazi ya kwanza kujenga msikiti. Kabla ya jambo lolote, Mtume alianza kujenga msikiti. Huyu msikiti, ndugu zangu, kazi yake ni kuwakusanya watu, ni kuwakusanya watu ili wakusanyike sehemu moja, mahalu lijtimaa, kuwakusanya watu kwa sababu ya ibada kwanza, wamwabudu Allah wanapokusanyika. Sababu ya pili, wanapokusanyika taallum, wasome pale watapokusanyika kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, atapata fursa ya kuwasomesha na kuwafundisha kwa kuwa wamekusanyika. Sababu ya tatu, ashura, atapata fursa ya kushauriana nao kwenye mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye jamii wanataka kuishi. Na jambo la nne, binaul alaqat, ataanza kujenga uhusiano wa watu kwa sababu wamekusanyika sehemu moja. Kwa hivyo ndiyo kazi ya kwanza Mtume alianzia Madina, awaandalie maswahaba sehemu wataolelewa, sehemu watapewa maelekezo, ambapo ndiyo misikiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaujenga msikiti kwa malengo hayo, kumwabudu Allah, kusoma, kushauriana na kupata fursa ya kuonana na kujenga uhusiano. Na hilo jambo la pili Mtume aliliendeleza likaja kujengea kwa la kwanza, ambayo ni at-taakhi wal-muakhati baina al-muhajirin wal-ansar, kujenga uhusiano baina ya watu. Mtume akawa anawaunganisha watu baina ya muhajirina na ansar, anawaunganisha ili udugu wao ukomae. Muhajirina na maansar, tofauti baina yao ziondoke, wawe kama raia mmoja, wawe kama kitu kimoja, wawe kama yule mtu ambaye ametoka kwenye nyumba moja, wote pasionekani huyu ni Maki, huyu ni Madani, huyu ni wa Maka, huyu ni wa Madina. Wakawa na muono kama huyo, ukapelekea mawazo na fikra mbalimbali wakati wa kuchukua maamuzi katika yale yatayowakabili kwenye maisha wanataka kuyaanza ya kuilingania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume la tatu alilolifanya ni sanu dusturi taayush, aliweka sheria ya namna watavoishi baina almuslimina wa baina alyahud, Waislamu na Mayahudi. Mtume sallallahu alaihi wasallama kwenye desturi hii aliyoiweka, sheria, kanuni ya mji utavokuwa, Mtume alaihi salatu wassalam akawagawa watu makundi mawili. Kundi la kwanza almuslimun, Waislamu, bima fihim almuhajirun, bima fihim alaus, bima fihim alkhazraj, bima fihim man kanu min kharij haula wa haula. Mtume sallallahu alaihi wasallama akajenga jamii mbili. Jamii ya kwanza, jamii aliyeita jamii ya Waislamu, ilikuwemo watu kutoka Maka, Muhajirun, ilikuwemo watu wa Madina wanaoitwa Aus, ilikuwemo watu wa Madina wanaoitwa Khazraj, ilikuwemo watu atiafu mukhtalifa wasiokuwa hawa au wale, lakini wameingia katika Waislamu. Mtume alaihi salatu wassalam hakuangalia itibari yoyote kwa wale kwamba huyu ni Ausi, huyu ni Khazraji, huyu ni Maki. Hakuangalia. Mtume aliangalia Uislamu. Akajenga dusturi ukotea kwanza, upande wa kwanza akawaita jamii ya Kiislamu, jamii ya Waislamu, pamoja na tabaka ziliomo akawaita jamii ya Kiislamu, kwa sababu wao ni kitu kimoja, wao ni dini moja. Kisha upande wa pili Mtume akawaita wale Mayahudi wasiokuwa Waislamu, ikawekwa sheria ili mji uheshimu hizi sheria. Hii ilikuwa ni ishara ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba maisha yote ya jamii, wanapotaka kuianza jamii yao, maisha yakawa bora, pasina hii misingi Waislamu, hii jamii haiwezi kusimama. Pasina misingi hii jamii haiwezi kuwa imara. Kwanza wawe na nafasi ya kumwabudu Allah na wamwabudu Allah kweli. Pili, wasome. Tatu, wawe wanashauriana. Nne, uhusiano wao ujengeke kwa njia ya udugu na mapenzi. Tano, waondoe tofauti zote zenye kuwa baina ya muungano wao zisiokuwa Uislamu, zote ziondoke. Alfuruqu allati bainahum laysat mu'tabara fahiya furuqu wahmiya, tofauti ziko kati yao ambazo zinamsema huyu ni Ausi, huyu ni Khazraji, huyu ni Madani, huyu ni Maki, zote ziondoke, wabakishe jina Uislamu ndio ubaki mbele yao kama kigezo kinawabebelea wote na wajione wote kwenye kigezo hicho. Hiyo ni sababu ya kwanza ya nguvu. Umma wa Kiislamu wakijengeka kwa msingi huyu, wakaepukana na sababu zote za kuja kuachanisha watu kwenye msingi kama huyu, basi huyu umma unaenda kuwa na nguvu. Lakini wakilikosa hilo, ndugu zangu Waislamu, wanavunja moja katika sababu za kuwaunga watu na kuwajenga watu. Haya mafunzo kihistoria Waislamu hayakuwa bure tu hivyo, hayakuletwa tu kwamba watu wayasikie. Atarikhu darsun wa ibra, atarikhu durusun wa ibar. Historia Waislamu ni mafunzo ya kusoma historia, lakini pia ni mazingatio ya kuelewa. Pale inapotueleza jambo, tunatakiwa lile jambo tulizingatie na twende katika maisha yetu sambamba na jinsi historia inatuonyesha. Moja kwa moja baada ya utangulizi, ndugu zangu Waislamu, tunaweza kuanzia kueleza hatari ambazo zinakuja kutishia jamii ya Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, sisi katika jamii yetu ya Uislamu Burundi ni wachache tunapolingana na wale wenzetu ambao tunachangia nao kuishi katika nchi. Sisi ni wachache. Mazingira yanatulazimisha sisi kujitazama uchache wetu ili tuweze kuungana na tuweze kujengana na tuweze kujiimarisha kwa pamoja, ili jamii yetu iwe na sura ya kwanza ya umoja, pili ya mshikamano, tatu ya kumwabudu Allah kwa pamoja bila tofauti baina yetu. Na hii ndiyo msingi anautaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu aliposema Allah, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni kwenye dini ya Allah pamoja nyote, wala msiachani, msifarikiani, kwa sababu kufarikiana ni kuvunja uhusiano, ni kuvunja yale yaliyoko baina yenu na baina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunapokuwa tumetazama msingi huyo, inakuwa sababu ya kutuunganisha. Na hapa nakuja kwenye sehemu kidogo ya historia. Waislamu, jamii yetu ya Kiislamu, jamii yetu ya Kiislamu tunahitaji wakati fulani kila mara kukaa kwenye kila tukio tulisome, ili wanayekuja baada yetu tuwaachie mafunzo. Wanayekuja baada yetu tuwaachie mafunzo. Hii nchi tokea miaka 1962 Mwenyezi Mungu aliijalia ikawapata wanavioni kutoka katika nchi za nje kuja kufundisha akida na tauhidi katika nchi ya Burundi. Ni katika nchi ambazo Uislamu uliingia kutoka Afrika Mashariki sana, kutoka Tanzania na sehemu nyingine kutoka sehemu za Kongo, Uislamu ukawa umeingia ndani ya nchi ya Burundi, lakini sehemu kubwa ni kutoka Tanzania. Kwa hivyo kulihamishwa mambo mengi ambayo hayakuwa sambamba na kitabu cha Mwenyezi Mungu, sawa na makundi yaliyokuwa yanazagaza Uislamu huyo mpaka Burundi. Lakini kuanzia miaka 1960 Mwenyezi Mungu alibariki ardhi hii, wakaja mashehe mbalimbali kutoka katika nchi za nje kuja kufundisha itikadi ya Uislamu katika nchi ya Burundi. Mashehe wengi walipita hapa na wakaisomesha tauhidi, mashehe wageni na ambao walikuwa na athar, taraku basama, waliacha alama ya kuonekana ndani ya nchi hii, akiwemo Sheikh Sir Kamaluddin, akiwemo Sheikh Muhammad Hisham Qadum, akiwemo Sheikh Aman al-Arus. Hawa ni wageni walikuja Burundi, waliacha matunda makubwa, matunda makubwa. Jamii ikajengeka kwa misingi ya tauhid, misingi ya sunna, misingi ya kumpwekesha Allah. Bid'a zikaporomoka, zikasambaratika, umma ukarudia kwenye tauhid. Watu walikuwa wakitembelea Burundi wanaifananisha Burundi na Makka kwa ajili ya tauhid. Hapakuwepo bid'a zozote zile, umma umesalimika kwenye tauhid, bid'a hakuna. Wamefanya kazi hiyo wageni. Allah aliwaondoa wageni, lakini akarithisha baada yao vijana wa nchi hii, watoto waliozaliwa na nchi hii ambao walikuwa ni aya, ni mifano tosha kwenye suala hili la kuitetea tauhidi. Ndugu zangu Waislamu, ndani ya hii nchi walikuwa ni mifano katika kuitetea akida ya Uislamu katika nchi hii. Mwenyezi Mungu aweke mahala pema. Na hapa namkusudia kaka yangu mkubwa Sheikh Abubakar Ali. Wallahi alikuwa ni mfano katika kutetea akida ndani ya hii jamii, na mwalimu wetu ambaye alituelekeza na akawa mwalimu wetu wa kwanza kutuonyesha umuhimu wa tauhid. Ni kweli ndugu zangu Waislamu, baada ya kuisoma tauhid na kuja kuiweka misingi yake katika jamii, tauhidi ikaelekea ikachukua msimamo. Waislamu, jamii ilisimama kwa misingi ya tauhid kuanzia mwaka wa 2000 baada ya sisi kurudia, tumewakuta kaka zetu wapo. Jamii ilikuwa imegawanyika, palikuwa makundi makundi mengi tu, makundi makundi, mashehe walikuwa tofauti tofauti, huyu yuko huku, huyu yuko huku. Viongozi wakati huyo walikuwa wanaongoza jamii ya Kiislamu nchini Burundi, COMIBU, alikuwa anaitwa Sheikh Isa Isandambuka, mheshimiwa balozi kwa sasa. Mwaka wa 1999 aliwaita mashehe wote pale Kuseo Buyenzi, akawaambia jamani, ikichombo tokea kilipoundwa mwaka 1983 ili kiwakusanye Waislamu wa nchi ya Burundi Chini ya uongozi mmoja kilikuwa mbali na mashehe. Mpaka lini nyie mashehe mmesoma dini mtaendelea kuepuka hiki chombo? Na kuombeni tafadhalini, jikusanyeni hiki chombo mkichukue, muongoze jamii ya Waislamu Burundi. Kama nyie mmesoma dini, nyie ndo mnapasa kuiongoza. Kuanzia nyakati hizo mashehe tulikusanyika wote, wakubwa zetu na sisi wadogo wakati huyo, tukaunda kitu cha kuwakusanya mashehe fasi moja. Tukawa tumeunda kwa mara ya kwanza kukubaliana mashehe wote wa nchi ya Burundi kwamba tunakubaliana kile kitachoongoza Uislamu kwenye nchi ya Burundi ni jamii ya Kiislamu inaitwa COMIBU. Na mashehe wote watakuwa na mashirika yao wawe nayo, lakini uongozi wa dini sote tuone kama ni jamii na sote tuingie. Ukaindwa baraza linaitwa Baraza Kuu la Mashehe mwaka huyo wa 2000, ikaundwa sheria, baraza hilo likaanza kazi kama uongozi wa jamii kuu ya Kiislamu nchini Burundi. Baadaye akateuliwa kuwa kiongozi wa baraza hilo, Mwenyezi Mungu amweke mahala pema, kaka yetu Sheikh Abubakar Ali akawa ni kiongozi, sisi tukamsaidia katika kazi hiyo. Baraza hilo lilianza kazi yake na kutaka kuanza kuboresha yale yanayostahili kuboresha kwenye jamii, lakini kama tala ya jamii ya Kiislamu ambapo hakuna jambo lolote linahusu Uislamu isipokuwa lilikuwa linaanza kutoka declaration yake kwenye baraza. Lazima lianze kuelezwa na baraza. Jambo lolote litakuwa kinyume na maadili ya dini, lazima baraza iseme, ilikemee, ilitolee mwelekeo, kwa sababu ndiyo taa la umma wa Kiislamu ndani ya nchi. Baraza likaweka mikakati hata ya kuwapokea wageni wanayekuja kutoa neno la Mwenyezi Mungu katika jamii yetu. Lazima wajulikane na zijulikane itikadi zao, na ikionekana kuna tishia itikadi zao waziwiliwe, wasipate fursa ya kuongea kwa Waislamu, kwa sababu wasije kupandikiza sumu kwa umma wa Kiislamu. Hayo yalikuwepo zama hizo, na jamii ikaanza kuelekea, mashaallah, mambo yakawa mazuri. Lakini kama mnavyojua, kila siku haki inapokuwa inataka kuelekea, batili inakuwa na nguvu zaidi. Vita zilikuwa nyingi, mbinu zikawa nyingi, mpaka jengo hili lilivunjika kabla halijastawi. Jengo hili likasambaratika kabla ya kukomaa. Jamii ya Kiislamu ikarudi tena kule mwisho chini, ambapo uongozi au usemaji, uamuzi wa kulitoa lile linalostahili kwa ajili ya umma wa Kiislamu anautoa mtu yoyote yule katika jamii, ana haki ya kusema atakavyo. Na hii ikawa ni tatizo, ndugu zangu Waislamu, kwenye huyu umma wa Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, leo matatizo ambayo yanaikumba jamii sasa na kuanza kuzagaa kwa bid'a katika jamii yetu, yale yalikuwepo hayapo, yalikuwepo zamani huko yakaondolewa na mashehe wageni. Leo tukopo sisi wenyeji, yanarudi tena na yanapewa kasi na nguvu na yanafanyika, kila mtu anaona. Bid'a zimeanza kushamiri, makundi haya na yale yameanza kuzuka na hakuna ukemeaji. Umma wa Kiislamu umekuwa tu watu wameduaa, hawajui tunaelekea wapi. Hii ni hatari Waislamu, inaelekea kuhatarisha na kuupotosha Uislamu katika nchi hii. Hatari hizi zimejengeka kwenye mambo manne muhimu. Jambo la kwanza, tarkul majal likulli man arada an yatasaddara majalis at-ta'lim au ad-da'wa au al-irshad duna raqaba, kumwachia uwanja yoyote yule ambaye ameingia ndani ya jamii akaja mbele kwa kutaka kuwasomesha watu, kuwaelimisha watu, kuwafunza watu bila kumfuatilia kujua huyu ni nani na atasema nini. Ndio nchi pekee mgeni anakuja anapelekwa msikiti autakao, haulizi na haulizwi, haulizi na haulizwi, bali anayedai kumsimamisha au kumziwia Wanayempiga vita katika Waislamu ni pasenti 95 kwa 100 kuliko hizo 5 ambazo zitaona yule anayepiga vita kama ni kweli. Mnamwachi, kwa nini mnampiga vita mtu anataka kutangaza dini ya Mungu? Ndiye msemo unasemwa hivi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu, hakuiacha hii dini iwe hamalan, iwe holela tu. Kila anayekuja awe na neno la kusema, hajatazamwa ni nani, lazima atazamwe na yale atasemwa yajulikane, kwa ajili ya kulinda, ndugu zangu, itikadi na imani za watu. Itikadi na imani za watu. Sio kwamba kila anayekuja mgeni apewa msikiti. Sisi tuna ndugu zetu tumesoma nao, na wallahi wa billah, na wengine tuliwashinda kwa masomo, lakini tukenda kwao hawawezi kukupeleka msikitini ukaseme jinsi unavyotaka. Haiwezekani, haiwezekani. Heshima anakuheshimu, unamshinda, lakini anajua taratibu, lazima upate ngazi za kufikia. Lakini leo anakuja mgeni yoyote yule, yoyote yule, akifikia kwa bwana fulani anakuja naye msikiti wa imamu na shekhe anataka kutoa neno hapa, na neno linatoka. Wakati mwingine inabaki sumu hapa, inatuchukua muda na miezi kuirejesha na kuwaweka Waislamu sawa. Hii ni hatari ya kwanza, ndugu zangu Waislamu, inahatarisha umma wa Kiislamu iwapo hatukutazama vizuri, ili tukalifungia macho, tunaelekea kupotosha itikadi sahihi na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama bila kujua kwa nini tumefanya hivyo, kwa sababu tu ya ujinga na upuuzi wa kutochukua utaratibu wa kuyafuata mambo yalivyo kisheria. Hatari ya pili, hatari ya pili, alinqisamu dakhili, alinqisamu dakhili baina atyafi almujtama, migawanyiko ya ndani kati ya jamii, migawanyiko ya ndani kati ya jamii, wanaarati aljihawiya au alfiawiya au alqabaliya, migawanyiko ya ndani na watu kujigawa tu makundi makundi. Sisi ni watu fulani, hawa ni watu fulani, hawa ni watu fulani, au hawa ni kabila fulani na hawa ni kabila fulani. Wallahi hakuna sunna, hakuna njia na hasara iliuua Uislamu katika historia ya Uislamu kama hili jambo. Jambo la kugawanyika kwa ndani, halafu watu wakawa tu makundi makundi. Unawasikia sisi ni wasomi wa kizungu na hivyo ndo tumeendelea. Hawa wasomi wa dini hamna leo wanajua alfiawia. Kwa kila mtu akijihisi mimi niko huyu upande, anasapoti tu huku, hata kama kuna makosa. Sisi ni watu wa mikoa ya juu, si ni watu wa Bujumbura, hapana, watu wa nje ya Bujumbura. Kwa hivyo chochote kile kitafanywa na hawa atakisapoti kadiri kilivyo, hata ni batil. Sisi ni watu wageni kutoka, we uko mgeni na umezaliwa ndani ya nchi. Sisi ni watu fulani kakundi, na wale ni watu fulani kakundi, na hawa ni hawa. Tunagawika makundi Waislamu. Ndio lile Mtume alilikataa alipoweka dusturi upande wa Waislamu, alisema ni muslimun, Waislamu, hapakuwepo huyu wala yule. Leo kuna watu wanatengwa kuleta fikra ya umma wa Kiislamu, na wanaweza kuleta fikra ya umma wa Kiislamu kwa sababu tu eti huyu hapana, anaweza kuwa asili yake sio mtu wa hivi na hivi. Huu ni ujinga ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanauleta katika jamii, wanaua jamii na wanaua Uislamu katika hii nchi. Umma wa Kiislamu ni umma wahida, ni umma mmoja. Mtume alayhi salatu wassalam aliwajenga masahaba wote kitu kimoja. Hapa kuwepo fiawia, makundi makundi, hapa kuwepo jihawia, hawa watu ni kote hii na hawa ni hii, hapa kuwepo kabalia, haikuwepo. Daula kubwa ya Kiislamu ndio ad-Daula al-Uthmania, Empire Ottoman, ni utawala ulitawala Waislamu miaka 600.
Ndio utawala walitawala Uislamu duniani umri mrefu, lakini sababu kubwa iliyowaangusha hawa kwenye utawala pindi walipoanza ubaguzi kama huyu kaanza na kubaguana baina yao, Mwarabu, Mturuki, sijui kabila hii, kabila hii, tofauti zao zilipelekea daula nzima kama ile empire kubwa ikasambaratika na nguvu zikasambaratika, ikapotea katika ulimwengu. Alipokuja kiongozi wa mwisho Sultan Abdul Hamid Thani akadiriki ili jambo, akazusha, akaanzisha siasa mpya ya kupiga yale walioyaanza viongozi kabla yake, lakini akawa hawezi kwa sababu ni sumu imeshaenea. Akaanzisha kitu cha Aljamia Alislamia, siasatul Jamia Alislamia, siasa ya kuwakusanya wote kwa ajili ya Uislamu, lakini haikufaulu. Haikufaulu siasa kwa sababu alikuwa ameshachelewa. Watu wote wameshajengeka kikabila, wameshajengeka kimikoa, wameshajengeka kijimbo. Basi ikaonekana jamii ikasambaratika, daula Uthmania ikaondoka katika utawala wa ulimwengu, wakati walikuwa wanaokopwa na nchi zote kubwa kubwa za dunia kwa sababu ya ubaguzi wa rangi na kabila na ukoo ndani yao. Hilo ni jambo la pili Waislamu leo liko katika jamii, kama haliishi wallahi fa huwa khatarun yundhir wa yuhaddidu alislama fi almujtama. Hiyo ni hatari inatishia Uislamu ndani ya jamii yetu kuharibika. Jambo la tatu, Uislamu katika mambo ambayo yanayopelekea kutisha na kuwa jamii yetu tunaogopa Uislamu utaweza kusambaratika ukaharibika, sukutu alqiyadati almukhtassa an idhhari alhaqi idha wajab. Viongozi au wanaostahili kutoa declaration wakati inalazimika kubaki kimya na kutosema, kubaki kimya na kutosema. Yanafanyika mambo ya maajabu katika umma, kile chombo ambayo kingesema kukataa tukisikii. Mimi nikipanda mimbari nikisema ni Ali Hamisi tu amesema, akipanda shehe fulani ni fulani amesema, akipanda fulani ni fulani amesema, lakini chombo kikisema ni jamii imesema. Chombo kikisema ni jamii imesema. Juzi alikuja mtu akadai kwamba yeye anataka kuwatibu watu, analeta mambo ya maajabu maajabu. Tulingoja jamii iseme, tusikie neno limesemwa na jamii kupitia vyombo vinavyostahili, hatukusikia. Leo bid'a zinatangazwa wazi na zinafanywa wazi ndani ya jamii. Tunasubiri jamii iseme, hatusikii mwenye kusema. Wallahi, jamii ikiendelea hivi, yale tuliyotarajia na tulitegemea kuwepo, wallahi hayawezi kuwepo. Umma utarudi nyuma kila siku. Amepokea hadithi Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu. Hadithi hii amepokea Imamu Ahmad kwenye Musnad na Imamu Tirmidhi kwenye sahihi yake na Imamu Ibn Majah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la yamna'anna rajulan haibatu nnasi, la yamna'anna rajulan haibatu nnasi an yaqula bihaqqin idha alima au shahida au sami'a. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, jamani, mtu asiogopi, asiziwiliwe mtu na chochote, sawa heshima za watu au kuwaogopa watu, isiwe sababu kwake na kitisho kumziwia kuisema haki pale anapoiona au anapoitambua au anapoishuhudia. Kusi jambo lolote litamziwia kusema haki. Sheikh Nasir Ad-Din Al-Albani katika kualika hadithi hii alisema maneno mazuri sana, kalam nafis jiddan. Akasema hii hadithi tukufu fihi nahyun muakkad, kuna katazo lenye mkazo kabisa kwa Kila Muislamu kupuuzia kudhihirisha haki kwa sababu yoyote ile ambayo iko mbele yake, iwe ni sababu ya kuhofu maisha au sababu ya kuhofu uchumi au kwa sababu ya kuhofu kusapotiwa na watu au sababu ya kuhofu watu kukuona adui. Usichelei kusema haki wakati wote. Waislamu, chombo kikubwa kama baraza la masheikh ndio fasi zake hizo ambazo wanaweza kutumia kubainisha batil rasmi, sio kutosheka na shekha fulani amesema na shekha fulani amesema. Tunataka rasmi ieleweke kwamba jamii ya Kiislamu Burundi rasmi haya mambo haiyakubali, haya mambo haiyakubali. Kwa sura hiyo, Waislamu, umma wa Kiislamu utakuwa na nafasi nzuri sana na utakuwa na nguvu. La sivyo, ndugu zangu Waislamu, lile tunalolidhania litakuwa mbali na sisi. Na jambo la mwisho, ndugu zangu Waislamu, aljahl. Aljahl, Waislamu, ujinga ni ugonjwa hauna dawa. Mtu mmoja aliuliza akasema, mnaweza kunijulisha ugonjwa ambao hauna tiba? Akamwambia ugonjwa usiokuwa na tiba ni aljahl, ujinga, kutojua. Waislamu, mtu akiwa na hali ya kutojua na akataka kufanya kwamba anajua, basi ni tatizo kubwa kwenye umma wa Kiislamu, ni tatizo kubwa kwa watu. Waislamu, lazima jamii yetu tuipe muamko wa elimu, muamko wa kusoma, muamko wa kutaalamika. Watu wajifunze, watu wasome dini yao, na tusimruhusu mtu yoyote ule kuisema dini au kuiongelea dini pasina kuwa ana haki ya kuiongelea dini, ana uwezo wa kuiongelea dini, anajua vigezo vya kuiongelea dini. Watu leo wako kwenye nafasi ya kutoa fatwa na maamuzi mbalimbali, ile hukumu ya kwamba wao wawe sehemu hawana kabisa, hawana. Maswahabu wa Mtume waliwakabili watu wakiongelea dini, wanawauliza ataarifu alhalala min alharam, ataarifu nasikha min almansukh, unajua halali na haram, unajua nasikh na mansukh, unajua muhkam na mutashabih, ili uiongelee dini. Lakini leo kila mtu tu akishapita hapa mbele ni shekhe, ni mwalimu, anasema alitakalo na linabebeshwa umma wa Kiislamu kwamba shekhe amesema, na hilo linapelekwa kwamba ni kiongozi wa dini amesema. Matokeo yake tunaivika dini yale yasiyostahili kupitia wale wasiostahili. Hizi hatari Waislamu, kama hatukutahadhari kwazo, kama hatukutahadhari kwazo, jamii ya Kiislamu inaweza ikatoka kwenye msimamo wa sunna tuliolelewa kwao kwa muda mrefu. Mwenyezi Mungu atulinde na hilo. Qala ta'ala, wala yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz alladhina imakkannahum fil ardi aqamu salata wa atau zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw 'anil munkar walillahi aqibatul umur. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Mwenyezi Mungu bila shaka atawanusuru wale wanainusuru dini yake, atawanusuru wenye kumnusuru Allah. Ye Allah ni mshinde mwenye nguvu, hashindwi na lolote. Wenye kumnusuru Allah ni kina nani? Ni wale tunapowapa uwezo duniani, wanasimamisha swala, wanatoa zaka, wanaamrishana mema, wanakatazana mabaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mambo yake, mwisho wake yote ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Waislamu, katika yale yanayowaelekeza watu kunusuriwa na Allah ni kuinusuru dini, na kuinusuru dini ni kufanya mbinu za kuilinda dini kuingia katika matatizo kama haya tuliyozungumzia. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala rasulihi al-amin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man ihtada bihadihi wastanna bi sunnatihi ila yaumiddin wa ba'd. Ibadallah, laqad amarakum Allahu azza wa jalla bi amrin bada'a bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minun. Faqala jalla min qa'il inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Famtithalan li amri Allahi azza wa jalla wa hubban bi rasulihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an arba'ati khulafai rasulillah wa hum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sita min al-asharati al-mubashirin bil janna wa an jami'i sahabati wat tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin waj'alna ma'ahum bimannika wa karamika ya akramal akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin واحمي حوزة الدين يا رب العالمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.